Al Kheri Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia napenda kutoa shukrani kwa kuitikia wito wetu huu. Mbele yenu ni uwakilishi wa baadhi ya wakulima wa mkoa wa Dodoma ambao ni wazalendo wa nchi hii, wakiongozwa na mimi Mariam Ditopile Mzuzuri, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma, ambaye pia ni mkulima, mfanyabiashara ya mazao na mwekezaji kwenye kuongeza thamani ya zao la alizeti na mbegu zingine za mafuta. Nia na madhumuni ya kuwaita leo hii ni kuwaeleza Watanzania, hususan wakulima wa Tanzania kwa ujumla, mambo makubwa ya kimageuzi kwenye sekta ya kilimo yanayofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pia kutoa pongezi za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa jambo kubwa la kihistoria alolianzisha la kutoa na kugawa mbolea ya ruzuku kwa wakulima wote nchini. Kwa muda mrefu, kilio kikubwa cha wananchi ambao sisi kama wabunge kupitia bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wawakilishi wao pamoja na wadau wa maendeleo ya kilimo kilikuwa ni ufinyu wa bajeti kwenye sekta ya kilimo. Sekta hii ambayo imeajiri Watanzania takriban 70% ilikuwa inatengewa bajeti ndogo ikilinganishwa na mzigo mkubwa wa kuzalisha chakula pamoja na malighafi za viwandani. Kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo, bajeti ya Wizara ya Kilimo mwaka huu wa fedha wa 2022/23 umepanda maradufu. Wizara imetengewa kiasi cha shilingi bilioni 751 huku bilioni 631.5 zikielekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Hili ni ongezeko la takriban 300% ukilinganisha na bajeti ya mwaka 2020/21 ambapo ilitengwa bilioni 229 na kati ya fedha hizo za miradi ya maendeleo zilikuwa ni bilioni 150 tu. Lakini hata allocation ya bajeti hiyo utekelezaji wake ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo pale bungeni tulikuwa tunalia sana kwamba tunategemea kilimo kama uti wa mgongo kwenye uchumi wetu, lakini hatuwezi kuendeleza kilimo kama bajeti inayoenda ni ndogo. Lakini tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, kilio hicho sasa hakipo tena. Tumeona fedha nyingi zinamiminika kwenda kwenye utekelezaji wa mambo kadhaa kadhaa ambayo yanaenda kuendeleza kilimo chetu. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejidhatiti kwenye uboreshaji wa tafiti za kilimo, agro research. Kama tunavyojua, uhai wa kilimo endelevu ni tafiti za kina. Hivyo bajeti ya utafiti wa kilimo imepanda kutoka bilioni 7.3 mwaka 2020/21 mpaka bilioni 40.7 kwa mwaka huu wa fedha wa 22/23. Lakini hali kadhalika kwenye bajeti ya uzalishaji mbegu imepanda pia kutoka bilioni 5.42 mwaka wa fedha 2021 mpaka bilioni 43.03 kwa mwaka huu wa fedha 2020/23. Aidha, tumeshuhudia utaratibu mzuri ambao umewawezesha wakulima kupatiwa mbegu za ruzuku za alizeti ambapo gharama zake zimekuwa ni shilingi 3500 tu kwa kilo, tofauti bei ambayo bila ruzuku ni 7,000 mpaka 8,000 kwa kilo. Kwa hiyo hii imewezesha wananchi wengi, wakulima wengi msimu uliopita kutokana na ruzuku huu ya bei ya mbegu za alizeti wameweza kulima sana alizeti ambayo mwisho wa siku imeenda kuongeza uzalishaji wa mafuta ambao tunajua nchi imepitia uhaba mkubwa sana wa mafuta ya kula. Kwa hiyo tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa rais wetu kwa utekelezaji wa jambo hilo.
Sisi ni mashahidi wa uboreshaji wa huduma za ugani nchini kupitia ajenda maalum ya Wizara ya Kilimo inayoitwa 1030 yenye kauli mbiu ya kilimo ni biashara. Kupitia hapa hapa mkoani Dodoma, Mheshimiwa Rais tumeshuhudia akikabidhi vifaa mbalimbali vya utendaji kazi kama pikipiki, vifaa maalum vya kupimia afya ya udongo, soil scanner, mavazi maalum ikiwemo gumboot na makoti, vinyunyizi vya kupulizia dawa, boom sprayer kwa maafisa ugani wote nchini. Vifaa hivi vitakuwa chachu ya kuongeza ufanisi kwa maafisa ugani kuweza kuwafikia wakulima, lakini wataweza kutoa elimu ya ufahamu kwa wakulima juu ya afya ya udongo na matumizi sahihi ya mbolea. Tuliona kukosekana kwa vifaa hivi, maafisa ugani walikuwa wanashindwa kufika kwa wakulima, wanashindwa kuwasaidia wakulima kujua tu, kwa sababu huwezi ukapanda kitu bila kujua rutuba kwenye udongo, bila kujua kwamba udongo huu unakubali mbegu gani nzuri ili kuleta tija na maana kwenye kilimo chetu. Kwa hiyo kwa hilo pia tunapenda kutoa pongezi kubwa sana. Lakini Wizara ya Kilimo kwa mwaka huu wa fedha 22/23 imepanga kufungua ofisi za umwagiliaji katika wilaya 146 nchini na kutoa magari 38. Katika kutekeleza mpango huo wa umwagiliaji, wizara itaongeza hekta 95,000 na kufanya eneo la umwagiliaji iongezeke kutoka hekta 727,280.6 mwaka 2021/22 hadi kufikia hekta 822,285.6 mwaka 22/23, ambao ni sawa na asilimia 68.5 ya utekelezaji wa malengo ya kufikia hekta milioni 1.2 ifikapo mwaka 2025. Wote sisi ni mashahidi. Kilimo ni sekta muhimu inayotegemewa na Watanzania wengi kujipatia kipato, kuboresha maisha yao, lakini pia kuchangia katika pato la taifa, kwani bidhaa za kilimo hutumika kama malighafi viwandani na pia kuuza nchi za nje na kuleta fedha za kigeni nchini. Kwa mfano tu, leo tumeona kilimo cha parachichi kwenye mikoa hususan ya Njombe na soko kubwa sana nchi za India, nchi za Kiarabu pamoja na bara la Ulaya. Biashara hii imetajirisha Watanzania wengi, lakini imeleta sana tija kwenye uchumi wetu. Lakini pia tunasema kwamba tuna imani sana ongezeko la bajeti katika sekta ya kilimo ambalo linaenda sambamba na ugawaji wa mbolea za ruzuku linatoa matumaini makubwa kwa wakulima kwa kuboresha kilimo na kufanya kilimo kiwe cha kisasa kwa kuongeza uboreshaji na kupanua wigo wa masoko ya mazao yetu na pia kushawishi vijana kujiajiri kupitia kilimo, hususan kwenye mpango wa utekelezaji wa programu ya kilimo kwa vijana Building a Better Tomorrow BBT, ambapo Julai 23 mwaka 2022 Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na naibu wake Mheshimiwa Anthony Mavunde wamezindua rasmi usafishaji wa shamba kubwa la pamoja, yani block farm Chamwino lenye hekari au ukubwa 11,453 ambapo
Unaangalia Al Kheri Online TV.